Majina naitwa Kariuki Kiroga na nimesimama hapa kuongea machache kuhusu hii region yetu ya Mount Kenya. Mount Kenya tangu zamani za kale, si tumekuwa tukiongea kwa sauti moja. Hata Mzee Kenyatta alipotuacha, aliacha hapa kukiwa na kitu ilikuwa inaitwa GEMA, Gikuyu Embu Meru Association. And we have been together. Tukatoka wakati wa Kenyatta, tukakuja mpaka wakati wa Moi. Hata wakati tukuja tukafinyiliwa sana na serikali ya KANU, viongozi wa Meru, viongozi wa Kikuyu, viongozi wa Embu, Kirinyaga, tuliongea tukiwa kitu moja. Ungekuta Kibaki mahali na ni wa Nyeri, next hiyo kiti ingine ni Njenga Karume kutoka Kiambu. Hiyo kiti ingine ni Njeru Ndwiga kutoka Embu. Hiyo kiti ingine ni Kiraitu Murungi Meru. Hiyo kiti ingine ni Martha Karua Kirinyaga. Na tumeishi hivyo maisha yetu yote. Ungekuta kuna Kanyi hapo kutoka Nyandarua ameketi hapo. Kikuyu, Embu, Meru tumekuwa kitu moja. Yule mtu amekuja kuharibu mambo ya Kikuyu, Embu, Meru ni William Samoei Ruto. Ruto wakati alichukua kama deputy president, strategy number one, first term yake na Mheshimiwa Uhuru ilikuwa kumaliza kiongozi yeyote ambaye alikuwa amekomaa kisiasa katika hii region, na hapo ndio akina Kabogo na wengine waliishia kisiasa. Akamaliza hapo, akarudi akakuja second term, akapanda mbegu ya chuki kati ya watu wa Mount Kenya, wakamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was agenda number 2. By the time tunakuja 2022, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile uongo ilikuwa imeuzwa hapa Mount Kenya na mlengo wa Tangatanga. Tukatoka hapo sasa, tukakuja wakati alikuwa ana appoint the running mate wake. Alipokuwa ana appoint the running mate, hapo ndio aliambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aende akae chini na viongozi wa Mount Kenya waseme wanataka kuchagua running mate wakiwa viongozi, na wakakaa chini wakachagua Kithure Kindiki na wakapeana jina lake, knowing very well wakiwa na Ruto walikuwa na mpango ya kupatia Gachagua certificate, and that's what happened. Na hapo ndio mwanzo yetu na watu wa Meru, hapo ndio shida yetu imeanza kuwa. Tukatoka hapo sasa, nataka tuongee mambo ya saa hii. Ichung'wah ako na tabia kila mahali akisimama mahali lazima ataje Kinoti, the former DCI, lazima ataje Uhuru Kenyatta. Kinoti alikuwa DCI, alikuwa mtu mdogo in a way kwa security ministry. Kulikuwa na Matiang'i, kulikuwa na Karanja Kibicho. Matiang'i alikuwa minister CS Interior, Kibicho alikuwa PS Interior. Kulikuwa na Hilary Mutyambai ambaye alikuwa Inspector General, kulikuwa na DIG ambaye alikuwa Mbugua na huyu mwingine anaitwa Gubo. So opposition ya Kimani Ichung'wah na Kinoti